Habari, naitwa Cosmas Charles Madembwe, mtoa tiba kwa vitendo au occupational therapist, lakini vile vile ni mkuu wa idara ya utengamao au rehabilitation. Idara hii ina jumla ya vitengo viwili, ambapo kitengo cha kwanza ni fiziotherapia au physiotherapy na kitengo cha pili kinaitwa tiba kwa vitendo au occupational therapy. Idara hii ina jumla ya wataalamu watano, ambapo ina wataalamu wa fiziotherapia wanne na mtaalamu wa tiba kwa vitendo ambaye ni occupational therapist yupo mmoja. Idara hii inahudumia wateja wa aina mbalimbali au wagonjwa wa aina mbalimbali wanaokuja kutibiwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Manyara, ambapo inahudumia watoto na watu wazima. Lakini vile vile idara hii huwa inafanya kliniki tembezi kuweza kutembelea katika maeneo mbalimbali, kutoa elimu na kutoa matibabu yanayohusiana na changamoto mbalimbali zinazohusisha mifupa, misuli, mishipa ya fahamu na vile vile kwa changamoto za watoto ambao wana shida mbalimbali ikiwemo za mtindio wa ubongo, ulemavu, usonji na changamoto za kujifunza. Idara hii imefanikiwa kupata au kununuliwa vifaa tiba mbalimbali ambavyo vinaweza kusaidia katika utoaji wetu wa huduma ambazo zinahusisha utengamano, ambapo vifaa hivi vikiwa kama sehemu ya utoaji wa huduma vipo vya namna mbalimbali, ambavyo kuna vingine ambavyo tayari kwa tushanunua na hospitali, lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa tumeweza kununua vifaa vingine ambavyo vinasaidia au ambavyo vitasaidia kuweza kuboresha utoaji wetu wa huduma. Vifaa hivi vipo vya namna mbalimbali ambavyo vipo vya vitakavyowasaidia watu wazima, ambapo na vipo pia ambavyo vitaweza kuwasaidia watoto wadogo. Mojawapo ya vifaa ambavyo tumepata ni kitanda cha matibabu au kinaitwa physiotherapy bed. Tunashukuru Mungu tumepata vitanda viwili ambavyo vitanda hivi ni vitanda ambavyo vinatumia umeme, electric physiotherapy bed, ambavyo kinakuwa kina uwezo wa kupanda na kushuka, kwa maana kwamba mtaalamu anaweza akakipandisha kitanda, anaweza akakushusha kulingana na mahitaji ya yeye mwenyewe ambavyo ataweza kumhudumia mteja. Anaweza akakiadjust au akakipandisha na kukishusha kulingana na vile ambavyo yeye anaweza kumhudumia mteja. Lakini vile vile tumefanikiwa kupata mashine nyingine inaitwa combination therapy, ambapo hapo mwanzo tulikuwa na vifaa viwili, ambacho cha kwanza kilikuwa kinaitwa ultrasound machine, lakini kingine ni TENS machine. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu tumeweza kupata kifaa ambacho kina muunganiko wa hizo vifaa hivyo viwili, hizo mashine mbili, ambapo inaitwa combination therapy au combo, ambayo ina muunganiko wa hiyo TENS machine pamoja na hiyo ultrasound machine. Kwa hivi vyote viwili au hii combo machine itatusaidia sisi kuweza kuwahudumia wagonjwa wengi kwa muda mfupi. Pia tumepata mashine nyingine ambayo inaitwa hydrocollator machine. Mashine hii kazi yake kubwa ni kuweza kupasha moto heating pad au padi ambazo zinatumika kumwekea mgonjwa. Kwa hiyo hizi padi zinawekwa kwenye maji ya moto ambayo yakichemshwa yakishafikia kiwango fulani cha mchemsho, zile padi zinatolewa na zinaweza kuwekwa kwa mgonjwa kwa ajili ya kumsaidia. Ukiachana na hydrocollator machine, tumefanikiwa pia kupata powerful vibrator, ambayo hii ni mashine ambayo inamsaidia mgonjwa kuweza kukaa vizuri, kupunguza maumivu, hasa kwa wale wateja ambao au wagonjwa wale ambao wana matatizo ya mgongo. Ni mashine nzuri ambayo inaweza kumsaidia mgonjwa kuweza kuwa vizuri na kumpunguzia maumivu. Pamoja na hivyo vifaa ambavyo nimeshavizungumzia, kuna kifaa kingine kinaitwa shoulder wheel na pulley system, ambayo hii ni mfumo ambao unawezesha mteja au mgonjwa kuweza kufanya mazoezi ya kuweza kuimarisha misuli ya mabega. Kwa niaba ya wataalamu kutoka idara ya utengamao, Rehabilitative Department, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa uongozi mzima wa hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara kwa kuweza kutunulia vifaa tiba mbalimbali ambavyo vinaweza kusaidia katika utoaji wetu wa huduma, kuweza kuhudumia wagonjwa wenye shida mbalimbali zinazohusiana na utengamavu. Tunatoa pia wito kwa wateja wote wa mkoa wa Manyara au wakazi wote wa mkoa wa Manyara kuweza kuhudhuria au kuja hapa katika hospitali yetu ya mkoa wa Manyara, hasa katika kitengo cha rehabilitation au utengamavu, kuweza kuja kupata huduma mbalimbali ambazo wanaweza wakapata kulingana na changamoto walizokuwa nazo. Tunawakaribisheni sana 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 hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Tunasema asanteni sana.
Huduma bora ni wajibu wetu. Asanteni sana, tunashukuru.